Okay, sasa katika katiba yetu tunaingia sehemu ya kwanza. Sehemu hii inaweka masharti ya jina, malengo na masharti. Jina ni Katiba ya Halmashauri Walei Tanzania, na makao makuu ya Halmashauri Walei ni kituo chetu cha Mwenye Heri Isidori Bakanja kilichopo Kipawa Stakishari, na makao makuu katika ngazi nyingine, jimbo, parokia, dekania, yatakuwa katika makao makuu ya parokia husika au dekania au jimbo husika. Lakini pia katiba hii imeweka dira, vision. Dira ya halmashauri ya walei ni kuwa kitovu cha ubora katika kuishauri hierarkia ipasavyo katika ngazi zote za jumuiya ndogo ndogo, kanda, kigango, parokia, dekania, jimbo na taifa, ili kwa pamoja kulipeleka kanisa kwenda mbinguni, kitovu cha ubora. Na dhima kuunganisha waumini walei wote katika umoja wao ili waweze kutakatifuza malimwengu kwa Injili ya Kristo. Lakini kuna kauli mbiu. Kauli mbiu yetu inasema, halmashauri ya walei inasema kwamba tutakatifuze malimwengu, nuru yetu iangaze ili tutakatifuze malimwengu. Kuna tunu za halmashauri ya walei. Mojawapo ya tunu ni imani kwa Mungu. Lazima mtu yeyote wa halmashauri ya walei awe na imani kwa Mungu. Tukisoma kutoka ile ni kutoka Luka 18:18, anasema atakapokuja mwanadamu, je, ataikuta imani? Hivyo basi ni imani kwa Mungu, lakini uaminifu na upendo. Tunu nyingine ni umoja na ushirikiano, nyingine ni uwazi na uwajibikaji, na tunu ya mwisho ni umahiri wa kitaaluma. Professional competence, umahiri wa kitaaluma, kwamba mwanahalmashauri walei ni mwanasheria, basi hebu na atumie karama yake ya sheria katika kanisa. Ni mjenzi, ni contractor, ni engineer, atumie, asaidie kanisa katika ujenzi. Ni accountant, basi atumie karama yake atutunzie vizuri mahesabu. Ndio maana tumeweka kwamba moja ya tunu ni umahiri wa kitaaluma. Malengo ya utume huu wa halmashauri walei ni kufanya uinjilishaji wa kina. Uinjilishaji wa kina. Ukisoma waraka wa Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili aliotoa mwaka 90 wa Redemptoris Missio, unasema ziko aina tatu za uinjilishaji. Uinjilishaji kwa wale ambao hawana imani ndio wanaanza kufundishwa mara moja, na uinjilishaji kwa wale tayari wameshapata imani wanaendelezwa sasa, wanaenda masuala ya kichungaji waweze kudumu katika imani yao. Na kuna ile uinjilishaji re-evangelization, wameshapata imani wanaanza kukataa tena imani, inabidi wafanyiwe re-evangelization. Na masharti ya katiba yetu ni Mkristo mbatizwa ambaye anazidi miaka 18. Manake basi ni nini? Chini ya miaka 18 sio mwana halmashauri. Ndio maana watoto mtakatifu wanalelewa na WAWATA, wao bado sio wana halmashauri. Tunaenda sehemu ya pili. Sehemu ya pili ya katiba yetu inaeleza muundo wa halmashauri walei, kwamba muundo wa halmashauri walei, kutakuwa na halmashauri walei katika ngazi ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, kutakuwa na halmashauri walei katika ngazi ya kanda, kutakuwa na halmashauri walei katika kigango, kutakuwa na halmashauri walei katika parokia, kutakuwa na halmashauri walei katika dekania, kutakuwa na halmashauri walei katika jimbo na taifa. Huo ndio muundo wa halmashauri ya walei. Na katika ngazi ya parokia wanasema makao makuu ya parokia hapatakuwa na kigango mama. Kuna majimbo ambayo wana mtindo wa kigango mama. Hata jimboni pale unasikia kuna kigango mama, parokiani unasikia kuna kigango mama. Katiba hii inaweka masharti kwamba makao makuu ya parokia, makao makuu ya jimbo hapatakuwa na kigango mama. Kigango kitakuwa nje ya parokia, makao makuu haitakuwa pale. Hivyo basi viongozi wa parokia watakuwa watano. Na nje ya parokia ndiyo kutakuwa na viongozi wa kigango. Tunakwenda sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu ni sehemu ya VMJ, vyama, mashirika na jumuiya za kitume, kwamba halmashauri ya walei itavielekeza, itaviongoza, Itavishauri vyama vya kitume bila kuingilia karama zao. Vyama vya kitume vina karama tofauti. Moyo Mtakatifu wa Yesu wana karama yao, wanawake wa Katoliki wana karama yao, vijana sawa sawa hivyo na Mtakatifu Agustino na mashirika mengine. Hivyo basi halmashauri ya walei inatumika kama umbrella. Kwa pamoja itafunika vyama vyote vya kitume. Hawataingilia karama zao, lakini itavielekeza. Na vyama vya kitume vitakuwa chini ya umbrella ya halmashauri walei. Hata wanapotaka kuagiza kitu chao watatumia usajili wa halmashauri walei. Na vyama vya kitume tunaambiwa kwamba katiba zao zisiende tofauti na katiba hii ya halmashauri walei. Hivyo tunakwenda sehemu ya 4 ya katiba yetu, ni sehemu ya uchaguzi, sura ya uchaguzi, uongozi na uchaguzi. Kwanza kabisa inaweka uongozi kwamba kutakuwa na mwenyekiti, kutakuwa na makamu, kutakuwa na katibu, kutakuwa na katibu msaidizi na kutakuwa na mtunza hazina ambao watachaguliwa kila baada ya miaka 3. Lakini uongozi ni wa aina mbili, wa kuchaguliwa au wa kuwa appointed, kuteuliwa na mamlaka husika. Hierarkia ndiyo inaweza kuteua. Walei wenzake watamchagua kiongozi yule kwa kura za siri. Hivyo basi uchaguzi unafanyika baada ya miaka 3, na mjumbe yoyote au kiongozi yoyote wa halmashauri anaweza akafanya kwa vipindi 3, yani miaka 9. Baada ya miaka 9 atapumzika miaka 3 na anaweza kuchaguliwa tena. Hiyo tuliweka haswa kuzingatia kwamba kuna vijana wa miaka 30, vijana wa miaka 25 wameanza kuwa wana halmashauri. Hasa unapomwambia tu miaka 9, by the time yuko 39 au 40 tayari miaka 9. Huyu miaka 40 labda ataishi miaka 80, miaka yote 40 atakuwa wapi? Yaani asichaguliwe na ana karama. Basi tukaona kwamba apumzike miaka 3, awe exposed, aende nje kule angalie. Baadaye tena anaweza akachaguliwa. Atakuwa tayari ana mawazo mapya, akili imebadilika, hivyo atachaguliwa tena. Katiba ya zamani ilikuwa anasema miaka 9 kwa nafasi ile ile, yani nafasi yoyote. Manake unaweza kuwa miaka 9 mwenyekiti, ukawa miaka 9 mtunza hazina, miaka 9 katibu, yani wewe unaweza ukapiga miaka 45 bado ni kiongozi wa halmashauri. Basi katiba hii mpya imesema miaka 9 tu inatosha. Kama ni kipaji umeshatoa, kama ni kitu ambacho Mungu amekujalia tayari umeshatoa. Lakini pia katiba hii inaweka sifa za kiongozi. Kiongozi wa halmashauri walei ni yupi? Lazima awe Mkristo Mkatoliki? Hapana, Moravian Anglican hawezi kuwa kiongozi wa halmashauri. Lakini kiongozi huyo ni lazima awe na akili timamu, awe na busara na hekima. Ndio maana tunasema tunamwomba Mfalme Suleimani ili atujalie kuwa na hekima ya kuongoza, awe mtendaji hodari wa kazi. Kiongozi anakuwa mwajibikaji, anajua ku keep time. Kama amesema saa 3 mkutano, basi aje saa 3 kasoro. Sio kiongozi yeye ni mwenyekiti anakuja saa 3:30. Hapana, kiongozi awahi katika jumuiya na awe smart pia, lakini pia awe msafi kiroho na kimwili. Kimwili hata anavovaa aonekane ni kiongozi wa kanisa. Sio asubuhi umeamka umekurupuka tu kwenye jumuiya, hujapiga mswaki, hujachana nywele, t-shirt ndani nje, unakwenda kwenye jumuiya. Hapana, kiongozi lazima awe msafi kimwili na awe msafi kiroho. Kiroho maana yake aishi maisha ya usafi wa moyo unaompendeza Mungu. Kuna masuala ya michepuko, masuala ya wanasema vidumu. Hapana, kiongozi wa kanisa hatakiwi kuwa na michepuko, hatakiwi kuwa na vidumu, hatakiwi kuwa na Serengeti Boys au nini. Anatakiwa kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Ukisoma Mathayo 5 aya 16 inasema, nuru yenu yangaze, watu wote waone matendo yenu makuu, wamtukuze Baba yenu wa mbinguni. Watu waone tunapoishi. Yesu anaambiwa, Petro akamwambia, wewe ndiwe Kristo. Watu wananena kwamba mimi ni nani? Watu waseme mimi Donesta ni kiongozi katika kanisa, sio mama tu ambaye Mambo mengi mengi, vijimambo na nini, ndio sifa za kiongozi wa kanisa. Lakini kiongozi wa kanisa lazima akubalike na hierarkia. Hata kama umechaguliwa, hierarkia haijakukubali, basi utakaa pembeni, utafanya mambo mengine. Lazima akubalike na hierarkia, na huwezi ukachaguliwa na hierarkia klero ambaye labda hawezi, huwezi ukamshauri. Basi ni vizuri tu utambue mapema, basi ukakaa pembeni. Basi lakini awe mshiriki, awe mshirikishwaji. Hakuna mtu ambaye ana karama zote. Kiongozi ni yule anayejua kutumia karama zake, anayejua kudelegate, kutoa kazi. Rais Obama wa Marekani anasema kiongozi mzuri ni yule anayewezesha mambo yakafanyika, sio anayefanya mwenyewe. Hapana, anawezesha mambo yakafanyika. Huyo ndo kiongozi mshirikishaji. Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe alishirikisha. Kule katika muujiza ule wa watu 5,000 aliuliza mahali, walimwambia mahali hapa ni jangwa, tufanye nini? Lakini nafikiri Andrea alisema hapa kuna kijana ana mikate 5 na samaki wawili, lakini inafaa nini? Leteni hiyo mikate na samaki. Akashukuru, akabariki, watu wakala, wakasaza vikapu 12. Alishirikisha. Mama Bikira mwenyewe Maria alishirikisha kule Yohane 2 harusi mjini Kana, muujiza wa kwanza ambao Yesu aliufanya. Anasema hapana divai, akasema jazeni, jazeni, jazeni mabalasi yale, aya mumpelekee mkuu wa meza. Yesu angeweza kufanya mwenyewe, lakini alishirikisha. Kwa kiongozi mzuri ni yule anayejua kushirikisha. Haya, wakati wa uchaguzi, katiba hii ina sehemu ya uchaguzi, kwamba uchaguzi utafanyika baada ya miaka 3 na kura ya siri. Na watu watapiga kura, wajumbe halali ndio watakao kuwepo na kutakuwa hakuna mwakilishi. Mfano mwenyekiti wa WATA anatakiwa awepo, anakuja makamu mwenyekiti. Hapana, katiba inasema kutakuwa hakuna mwakilishi. Lakini baada ya kura ni lazima mbele ya hierarkia na walei aulizwe, je, anakubali kupokea wajibu huu? Na ajibu. Kama hakubali, basi tutaendelea na uchaguzi, kwa sababu katiba yeye imeandika si vema kulazimishana. Ili tuweze kufanya kazi vizuri, ni vizuri ukubali. Na baada ya uchaguzi watajaza fomu. Unaona, fomu za majina, namba za simu, fomu za masakramenti, kwa sababu tunaambiwa kiongozi ni role model, ni mfano. Kiongozi lazima aishi masakramenti. Hata chaguliwa kiongozi ambaye anaishi ni concubine, yani yeye ni mke wa pili, ni suria, mke wa tatu, au hana ndoa. Hapana. Yule kwa sababu tumesema walei ni zaidi ya miaka 18. Kuna wale vijana ambao bado, lakini kuna wale ambao labda alikuwa na mke wakaachana akakimbia, huyo hatustahili, hatupaswi kwa kiongozi, kwa sababu ni role model, hata kuwa role model, hata kuwa mfano. Kwa hiyo lazima atajaza fomu ya masakramenti kwamba mimi na sakramenti ya ndoa, mimi nilipata kipaimara, mimi nilipata komunyo na cheti cha ndoa namba fulani. Kwa hiyo hizo ni fomu ambazo ni lazima zijazwe, na fomu hizo ziko nyuma ya katiba yetu. Kuna sehemu ya kukoma katika uongozi, labda mtu akifa au akiumwa au akipata matatizo anaweza akaandika notice, akaandika barua yake kuomba kuacha uongozi. Na kuna ile mwingine anaweza tu akafukuzwa uongozi kama masharti ya uongozi yamevunjwa. Anaweza akafukuzwa uongozi, lakini katiba hii inatoa right to be heard, nafasi ya kusikilizwa. Kabla kiongozi hajafukuzwa uongozi, atapata nafasi ya kusikilizwa. Kwamba je, kwa nini asichukuliwe hatua kwa kuwa amefanya hiki na hiki? Mfano labda ni mweka hazina NSSF kule, labda nani anapeleka pesa, inatokea kule pesa hazijaingia kwenye mtandao, mara tunajua labda tunaona kuna nani hela zimepotea milioni 20, mara mnamfukuza. Kama tendaji mnakaa pamoja na baba paroko mfano, mnamfukuza bila kumpa haki ya kumsikiliza. Lazima mumuiteni msikilize. Labda masuala ya mtandao tu ndo ngumu, lakini yeye amepeleka, atakuja, atajieleza, atatoa evidence, atatoa vithibitisho, risiti, basi Ataendelea na kazi. Hivyo basi katiba hii imeweka haki ya kiongozi kusikilizwa, na hata wakati anasikilizwa yule aliyemtuhumu kama akiona hatamtendea haki, ni vizuri kwamba asiwepo katika kikao kile cha kumsikiliza. Basi sehemu ya tano ni kuhusu wajibu wa viongozi. Kuna wajibu wa jumla na kuna wajibu wa viongozi. Mfano wajibu wa mwenyekiti ni kuitisha vikao pamoja na katibu, lakini atakuwa ni kiungo kati ya hierarkia na walei wote. Mfano ni mwenyekiti wa halmashauri walei parokia, atakuwa kiungo kati ya hierarkia na walei wote, ndio wajibu wake mkuu. Lakini mwenyekiti huyu huyu atakuwa na kamati ya malezi, familia na afya. Wajibu wa katibu umeongezwa zaidi, kwamba katibu atahusika na masuala ya documentation, masuala ya maandishi, masuala ya nyaraka, kutunza nyaraka, kuandika muhtasari. Katibu ndiye mtendaji mkuu. Katibu akilala utakuta parokia nayo inalala. Hivyo basi katibu ana wajibu huo, ataitisha vikao kwa kushirikiana na mwenyekiti. Hapa tumewaweka wote pamoja ili wasije nini, katibu anasema mwenyekiti amekataa, mwenyekiti naye anasema katibu pamoja watashirikiana kuitisha vikao. Lakini katibu ana majukumu ya kamati yake ya haki na amani, ulinzi na usalama. Tena kamati hii tunajua ni ngumu kwa makatibu. Ukiangalia majimbo mengi kamati hii haifanyi kazi vizuri. Basi tumeweka kifungu kwamba atashirikiana na CPT wataalam kwa ajili ya kufundisha nyaraka mbalimbali za kanisa. Nyaraka mbalimbali za kanisa, basi katibu atafanya. Kuna mtunza hazina na kazi zake, na pia katibu msaidizi ana kazi zake. Makamu mwenyekiti pia ana kazi zake za masuala ya uratibu wa liturujia. Katika ngazi ya jimbo, katiba hii imesema kwamba atashirikiana na kamati ya hierarkia ya jimbo ya uratibu wa liturujia katika maadhimisho ya misa mbalimbali za jimbo. Kwa hiyo watashirikiana pamoja. Basi hiyo ni sehemu ya tano. Sehemu ya sita inaelezea kuhusu mikutano. Kutakuwa na mikutano. Ndio maana kule kwenye jumuiya ndogo ndogo tu katiba hii inasema mtasali saa moja, lakini kutakuwa na mkutano wa halmashauri ya jumuiya utakaofanyika mara 6 kwa mwaka. Mkutano mkuu wa jumuiya utafanyika mara ngapi? Mara 3 kwa mwaka. Hivyo basi wakati mnafanya mkutano wa majumuiya mtajadili masuala yote yanayohusu jumuiya. Mwache kule kusali tu, itakuwa ni masuala kidogo na masuala ya sala tu. Hivyo basi mikutano ni lazima iandaliwe mapema. Taarifa za mkutano wa kamati tendaji iwe siku 7 kabla, inatumwa taarifa pamoja na muhtasari. Taarifa ya mkutano wa halmashauri siku 30 kabla. Na ni vizuri mkutano wa halmashauri labda ya parokia unapofanyika, mfano leo, semeni muwe na agenda ya mkutano mwingine kabla ya kufunga kikao kingine labda kitafanyika hii hapa si nini, huu ni mwezi wa 3, labda mkutano mwingine utafanyika mwezi wa 6, labda tarehe 30 mahali hapa parokiani. Hata mkibadilisha, lakini walau mmeshasema. Hata na taarifa za mikutano mkuu, mkutano lazima inakuwa miezi 2 kabla. Mkutano mkuu kama mfano sasa hivi tunaelekea katika mkutano mkuu wa uchaguzi wa taifa ambao utafanyika mwezi wa 6. Taarifa lazima mwezi wa 4 ziwe zimeshatoka. Hayo ni maswala ya mkutano. Lakini pia katiba hii inasema kwamba kuwe na almanac, yani kwamba utaratibu wa mwaka mzima, kwamba vikao vinafanyikaje ili visigongane, ili visigongane. Basi sehemu tunaendelea na sehemu ya 7. Sehemu ya 7 inaunda kamati ndogo ndogo ambazo nilizisema za mwenyekiti, za katibu msaidizi na mtunza hazina. Sehemu ya 8 ni maisha ya kiroho, kwamba viongozi wa halmashauri walei lazima tufanye retreat, tufanye mafungo. Kila kiongozi wa halmashauri walei anatakiwa kufanya mafungo angalau mara 2 kwa mwaka. Hivyo basi jipangeni kwa ajili ya kufanya mafungo. Wenzetu hierarkia wanakwenda kwenye mafungo, watawa wanakwenda kwenye mafungo, na sisi walei je?
Tusibaki tu katika ujenzi, katika kukusanya zaka na mavuno, lakini tujipe muda wa spiritual enrichment, kukua kiroho. Ni kama grease machine, unaweka grease katika gari, vile vichuma chuma vimeishia, basi katika mafungo mnaweza kupata muda wa tafakari na muda wa kukua kiroho zaidi. Sehemu hii ya 9 inaweka masharti kuhusu masuala yote ya fedha. Na ni wakati gani halmashauri ya walei inaweza kukopa na kukopeshwa. Lakini pia inaweka bayana kwamba lazima kutakuwa halmashauri ya walei watakuwa na account, account ya halmashauri ya walei katika masuala ya halmashauri ya walei, na inaonyesha signatories ni. Asante. Basi sasa hivi tunaendelea kwenye sura ya 9. Sehemu ya 9 inaweka mahusiano kati ya halmashauri ya walei na hierarkia. Kwamba kutakuwa na mahusiano mazuri kati ya halmashauri walei na hierarkia. Hierarkia yani mababa watakuwa ni walezi wa halmashauri ya walei, watakuwa ni baba wachungaji wema, wataongoza vizuri halmashauri walei, watawaonya kwa upendo halmashauri walei, na walei watakuwa watii kwa hierarkia. Ndiyo halmashauri walei inaweka mahusiano mazuri, na pale kiongozi yeyote wa halmashauri walei anapotumwa kwenda katika parokia nyingine au kwenda katika jimbo, ataaga kwa kiongozi wake alipotoka, na kule anapokwenda, hata kwenda katika utume, ni lazima ripoti kwa paroko au kwa askofu wa eneo husika. Hayo ni maelekezo, hayo ni mahusiano ambayo wanautume wa halmashauri walei watakuwa pamoja na mababa, maana yake maklero au tuseme hierarkia. Sehemu ya 10 inaweka mahusiano kati, inaweka tuseme ni masharti kuhusu mali za halmashauri walei. Halmashauri walei inaweza ikawa na mali yake na inaweza pia ikawa na account. Naona, lakini inaweka pia nani watakuwa signatories wa halmashauri walei. Kutakuwa na makundi mawili, kundi A na kundi B. Kundi A watakuwa maklero, kundi B watakuwa halmashauri walei. Watachaguliwa, sio lazima mtunza hazina akawa signatory. Tena wakati mwingine maeneo mengine mtunza hazina si signatory. Kwa hiyo yeye atakuwa anaandaa vote. Anaandaa vote, kwa hiyo tunasema masuala ya check and balance, masuala ya uwazi. Moja ya tuni yetu ni uwazi na uwajibikaji. Basi ili kuweza kuwa na uwazi, wanaweza wakati wakasema mtunza hazina sio signatory, kwa kuwa yeye ndo ataandaa malipo, inakuwa sasa rahisi kuweka uwazi. Lakini pia tunaambiwa kwamba mali zote za halmashauri walei au za kanisa zitakuwa chini ya wadhamini. Wadhamini wa jimbo ni maaskofu. Askofu mahalia ndiye mdhamini. Hivyo basi hata mali zote, akaunti zote lazima zionekane chini ya kanisa, chini ya parokia, chini ya jimbo. Hamwezi labda chama cha kitume mkawa na akaunti yenu bila kabisa pale hierarkia haipo. Kwa sababu kile chama cha kitume kimetokea kanisani, basi lazima kuwepo na muunganiko na hierarkia hapo katikati. Ndiyo masuala yote ya mali, makanisa, nyumba, viwanja vitakuwa chini ya wadhamini. Wadhamini ndio tukisheria tunasema legal entity, Ndio wana nguvu za kisheria, lakini sio chini ya paroko au sio chini ya mlei. Hiyo ndiyo kanuni, hiyo ndio masharti katika masuala ya mali.